Mafanikio ya Warren Buffett ni matokeo ya tabia na kanuni za kifedha. Warren Buffett kama mwekezaji maarufu duniani ameonyesha kuwa nidhamu, maarifa na malengo ya muda mrefu vinaweza kujenga utajiri mkubwa na endelevu. Leo nitakufundisha nguzo tano zilizounda mafanikio ya Warren Buffett. Nguzo ya kwanza ni kujifunza. Warren Buffett anaamini maarifa ni mtaji muhimu sana kwenye uwekezaji. Warren Buffett hutumia muda mwingi kusoma vitabu, ripoti za fedha na habari za masoko. Kujifunza humwezesha Warren Buffett kufanya maamuzi sahihi ya uwekezaji na kuelewa thamani halisi ya biashara. Nguzo ya pili ni kuwekeza. Warren Buffett anatumia falsafa yake ya value investing kwa kununua hisa za kampuni zenye thamani kwa bei ndogo sokoni ili apate faida kubwa. Nguzo ya tatu ni malengo ya muda mrefu. Warren Buffett hachukulii uwekezaji kama njia ya kupata faida ya haraka. Warren Buffett anawekeza kwa mtazamo wa muda mrefu. Na msingi wa nne ni nidhamu. Warren Buffett hufuata kanuni zake binafsi na kukataa kuyumbishwa na mabadiliko ya soko na hisia zake. Na nidhamu ndiyo kitu pekee ambacho humsaidia Warren Buffett kuepuka maamuzi ya haraka yanayoweza kusababisha hasara kwenye uwekezaji wake. Na msingi wa tano ni uvumilivu. Moja ya siri kubwa ya mafanikio ya Warren Buffett ni kusubiri fursa sahihi na kuacha uwekezaji wake ukue bila kuwa na haraka. Warren Buffett anaamini soko ni chombo cha kuhamisha pesa kutoka kwa wasio na uvumilivu kwenda kwa watu wenye uvumilivu. Mafanikio ya kifedha yanahitaji mchanganyiko wa maarifa, nidhamu na malengo ya muda mrefu. Kujifunza kila siku na kufanya maamuzi ya busara huongeza uwezo wa kufanikiwa kwenye kila uwekezaji. Uvumilivu na msimamo wa kanuni zako binafsi ni silaha kuu ya kujenga utajiri endelevu kama alivyofanya Warren Buffett.